Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu Wahabi ni tawi
Tunazo. La Kikatoliki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nanyi katika vipindi vyetu bora kabisa, na ikiwa leo ni siku maalum sana special kwa ajili yako ambayo unatufuatilia, kwa lengo kubwa kabisa ni la kujua yale yanayoendelea na haswa yaliyojiri na yanayoendelea kunako vipindi vyetu ambavyo vinavyokwenda kwa anwani inayosema habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Mambo yanakuwa ni mazuri kabisa, vipindi vyetu vinafika na watu sasa, jamii inaamka siku hadi siku na baini sasa nini ndio nini na wapi ambapo wanatakiwa wao wasimame ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo tutakwenda kutazama katika dondoo tu, tutakwenda kutazama leo katika dondoo ya majibu ya Sheikh Muhammad Ishaka katika ardhi ya Tanga, ikiwa yeye ameingia katika kutazama na kueleza katika baadhi ya maneno katika vipindi vyetu kile ambacho kinachokwenda kwa anwani ya habari zenu tunazo, na Wahabi ni charitawi la Ukatoliki. Kwa hivyo kipindi hichi ambacho kinatuweka hapa leo sisi ni kwa ajili tu ya dondoo ya majibu kwa Sheikh Muhammad Ishaka ambaye yupo katika ardhi ya Tanga. Na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atakuja kutolea ufafanuzi jambo namna lilivyo, na kama kawaida muda huu ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kumshukuru yeye Allah kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu ambaye uko sambamba nasi, ukweli kabisa kipindi kinafika mahala panapotakiwa kufika, maana sasa jamii imeamka, imezinduka na inaelewa sasa kwamba Wahabi ni kitu gani. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, katika pitapita zangu katika mitandao nimepita mahala nikaona kwamba kuna radi ambayo imefanywa na Sheikh Muhammad Ishaka katika ardhi ya Tanga, akieleza na kuradi katika vipindi ambavyo tulikuwa tukivifanya vipindi vyetu katika zile hatua ambazo tulikuwa tumezitanguliza mwanzoni.
Naam. Sahih. Sahih.
Tunaomba ili watu ambao tufuatilia sasa waweze kujua kupata ufafanuzi namna Sheikh Muhammad Ishaka alipozungumza. Jambo la kwanza kabisa, yeye kwa maneno yake amesema Wahabi. Tunaposema neno Wahabi tunasema ima kwa namna mbili, moja katika hali ya kukejeli, na kama si kukejeli, tunaposema Wahabi tunawapa sifa watu sifa ya uungu.
Nini tafsiri ya Wahhab? Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaitwa Wahhab na hatumuiti sisi, hapana, ndio hivyo alivyo Wahhab. Ukimuita mtu mwingine Wahhab tayari itakuwa ni Mungu naye. Sasa utashapata waungu wawili na zaidi ambao ni kufuru. Sheikh Yusuf Diwani anasema kwamba Uwahabi ni Ukatoliki. Sasa ni kosa neno Wahabi, huwezi ukalitamka kwa mtu mwingine. Kama unatamka hivyo ukasema mawahabi kwa njia ya kejeli, kwa njia ya kebehi, kwa njia ya dharau, Allah amekataza yote hayo.
Sasa wewe unazungumziaje kunako kauli hii?
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Yallah.
Naam, ikiwa kama panasemwa Wahhab ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika ikazungumzwa ya kwamba tukizungumza neno Wahabi tunazungumza kwa kejeli, na aya ikasomwa ya kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema kwamba watu wasiwafanyie maskhara watu wengine, huenda hao wanaofanyiwa maskhara wakawa ni bora kuliko hawa wanaofanya maskhara.
Naam. Naam. Mashara. Naam.
Mimi nimwambie mzee wangu huyu ambaye anaitwa Sheikh Muhammad Ishaqa ya kwamba namna alivyohisi yeye ya kwamba tunapowaita watu mawahabi au tukamwita Wahabi akahisi yeye labda tuna kejeli.
Sheikh Muhammad Ishaka. Naam. Naam. Naam.
Hizi ni fikra zake, Na kwa kuwa mzee wetu aliongea kwa lugha nzuri, hakuongea kwa matusi, hakuongea kwa kejeli, basi nasi tutamjibu kwa ufasaha na kwa lugha rafiki kabisa biidhnillah.
Naam. Naam.
Na tunafanya hivi kwa sababu na lau kama atatokea mtu mwingine yoyote, kwa kadiri atakavyokuja ndivyo na sisi tutamjibu. Akija kihuni tutamjibu kihuni, akija kimaarifa tutamjibu kimaarifa, akija kijahil tutamjibu kijahil.
Naam.
Kwa namna atakavyokuja mtu ndivyo tutakavyomjibu.
Mjibu.
Sasa mzee wetu huyu kaja kwa nidhamu nzuri na heshima nzuri na hikma na busara, mashallah, ametumia vizuri kabisa.
Naam.
Sasa hapa kuna haja ya kurekebisha hili jambo.
Naam.
Jambo la kwanza ambalo anaposema ya kwamba ni kukejeli, kwa maana tunaita jina la Wahabi kwa ajili ya kukejeli, tunamwambia hapa ameteleza mzee wetu, maana yake katudhania vibaya.
Naam. Naam. Baya.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema iyakum wa dhanna fa inna dhanna akdhabul hadith. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema jiepusheni sana na dhana, au kama qala, au kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad anasema jiepusheni sana na dhana, kuwadhania watu.
Allahu akbar. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa sababu gani? Akasema fa inna dhanna, hakika ya dhana ya kuwadhania watu, akdhabul hadith, ni mazungumzo ya uongo zaidi. Kwa sababu katika dhana utakuwa unatengeneza we mwenyewe ndani ya nafsi yako, alafu unayapatiki uliyoyatengeneza ndani ya nafsi yako, alafu unamhukumia mtu mwingine kwa dhana uliyoitengeneza wewe mwenyewe.
Naam. Mwenyewe.
Ndio maana Mtume akasema akdhabul hadith, kwa maana ni zaidi ya uongo katika hali za namna hiyo.
Uongo.
Kwa hiyo mzee wangu, katika suala hili la kusema kwamba tunapomwita mtu Wahabi tuna kejeli, ametusemea uongo, na siwezi kumwita kwamba yeye ni muongo kwa sababu ni mtu mzima, lakini nasema katusemea uongo. Hatumkejeli mtu kwa kumwita Wahabi.
Wahabi
Sisi hatufanyi kitu cha namna hiyo. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili akasema Al-Wahhab ni jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala.
wa taala. Naam.
Nini tafsiri ya Wahhab? Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaitwa Wahhab na hatumuiti sisi, hapana, ndio hivyo alivyo Wahhab. Ukimuita mtu mwingine Wahhab tayari itakuwa ni Mungu naye. Sasa utashapata waungu wawili na zaidi ambao ni kufuru.
Kwa kuwa ni jina la Allah, ukiwaita watu mawahabi, maana yake umewaita miungu. Hapa sasa ndipo nataka nimwambie mzee wangu pia katika hili ameteleza.
Ameteleza.
Lazima aelewe hili kwamba katika hili ameteleza.
Ameteleza.
Kwa nini? Hivi ni kweli kabisa sisi tunapowaita mawahabi maana yake tunakuwa tumekusudia miungu? Ni kweli kabisa kwamba na mtu kabisa anaona kabisa tunapowaita watu mawahabi tunakuwa tumekusudia miungu.
Mawahabi miungu.
Hapana, mzee wangu hapa umeteleza katika hali za namna hii.
Umeteleza.
Sikiliza sasa, unajua al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, wakati nataka kuja kulieleza ili jina la mawahabi na nimuonyeshe mzee wangu ya kwamba yani jina au neno linawezekana likabeba maana tofauti kutokana na mahala lilipokaa.
Yallah. Naam. Tofauti. Naam.
Nafikiri atakuwa amesahau vitu vinavyoitwa siyaqul kalam.
Naam.
Siyaqul kalam ni pale ambapo unapoyatazama maneno. Je, hapa tunazungumzia nini?
Nini?
Lazima kwanza ujue tunachozungumzia ni kitu gani, ili hilo neno ambalo litakalokuja lijulikane kabisa kilichokusudiwa katika neno hili ni uungu kweli.
Ni nini?
Hapa lazima iende vizuri. Kwa hiyo mzee wangu kajisahau kama kuna vitu vinavyoitwa siyaqul kalam katika hali za namna hii.
Tayib. Siyaqul kalam.
Sasa basi, unajua siku zote tunaposema mawahabi au alwahabiyu, tunamkusudia ni mtu ambaye anayefata mwongozo na maelekezo au utaratibu wa Muhammadu Abdul Wahabi.
Muhammad Abdul Wahhab.
Ndio tunachokusudia sisi katika hali za namna. Labda alikuwa haelewi kwamba tukisema mawahabi tunakusudia nini.
Tunakusudia nini?
Ima wewe unaposema ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, yani popote linapokaa Al-Wahhab ni jina la Allah, ni jina la Allah. Basi ukisema mawahabi maana yake umewapa jina la Mwenyezi Mungu, maana yake wao ni waungu. Si kweli maneno haya. Kwa mfano, nataka nitoe mfano ili hapa watu waweze kunielewa.
Naam.
Ukisoma katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar.
Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam, twende vizuri hapa, anasema arrahimun. Ili neno arrahimun linatokana, yani ukitazama katika taratibu ya neno hili linafikia katika hali ambayo unapata neno rahimun na unapata neno rahmanun ambayo ni majina ya nani?
Naam. Manu
Ya Allah subhanahu wa ta'ala.
ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Maana yake kwa tafsiri ya mzee wangu huyu, maana yake hata hii arrahimun itabidi ya tafsiri miungu. Yarhamuhumur rahmanu, anawarehemu miungu hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar.
Unaona kama siyakul kalam vinakataana kabisa na vitu vya hali ya namna hii.
Naam. Ya namna hii.
Tunakwenda sawa hapo?
Naam.
Kwa hiyo utaposema arrahimun, watu wa sarfa, labda nipite kidogo kisarfa, inawezekana pia naye akaelewa. Kisarfa tunasema arrahimun aslul kalima rahima. Hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi alifun dalatun ala alfa'ili baina fa'il kalimati wa aini alkalima fasara rahimun.
Rahim.
Rahimun. Thumma nuqilat alifu dallatu ala alfa'ili ila ma baina aini alkalimati wallami alkalima ba'da an qulibat yaun thumma kusrat ma qablaha litamami binai alwazni lian yakuna sighatul mubalagha fasara rahim.
Rahim. Tayyib.
Arrahim ismu min asma'illahi ta'ala.
Ta'ala.
Arrahim ni jina katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hali hiyo, kwa tafsiri ya mzee wangu, maana yake tukisema arrahimuna, kwa tafsiri yake tabi tuseme miungu.
Miungu.
Yarhamuhumur rahmanu, anawarehemu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Huu ndio usahihi kweli wa mambo.
Hapana.
Arrahimuna manake watu wenye huruma.
Huruma.
Yarhamuhumur rahmanu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atawahurumia tabaraka wa Ta'ala. Sasa basi nini mfanye ili mpate rehma za Allah?
Naam.
Irhamu man fil ardi, wahurumieni wale walio katika ardhi hii. Yarhamkum man fis samaa, na nyinyi atakurehemuni yule ambaye uwezo wake umeenea maeneo mengi kuanzia mbinguni na maeneo mengine katika hali za namna hiyo.
Naam.
Unaona maneno hayo?
Naam.
Kwa hiyo ukikuta neno limekaa, basi jua lazima kwanza ujue siaki ya neno hili limekaa hapa kwa sababu zipi.
Babu gani?
Sasa hili ni jambo ambalo mzee wangu nafikiri katereza na atakuwa hakujua, kwa maana tuliposema uwahabi tumesema kwa maana gani, yeye akachukua kwa maana ya Mungu, ili amekosea mzee wangu.
Gani?
Sasa katika hali za namna hii, lakini kama hilo halitoshi, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan nimuonyeshe pia sehemu nyingine katika Qur'an, katika Suratul A'raf aya 116.
Yallah. Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anamueleza Bwana Mtume Muhammad yaliyojiri katika zama za Mtume Musa alayhi salatu wasalam.
Sallallahu alayhi wasallam. Salatu wassalam.
Qal, anasema akasema Nabii Musa kuambia wale wachawi waliokuwa wamekusanyika kwa ajili ya kufanya majambo pale.
Naam.
Alqu, akawaambia alqu, tupeni fimbo zenu. Falamma alqau, pindi ambapo walipotupa fimbo zile, saharu ayunan nasi, waliyafanyia uchawi macho ya watu, wastarhabuhum, na wakawatisha na kuwaogopesha watu.
Watu.
Wajau bisihrin adhimin, na walikuja na uchawi Mungu, kwa tafsiri ya mzee wangu, kwa sababu al-adhimu ismu min asma'i la.
Illa.
Sasa je, hapa tufasiri kwa maana wajau bisihrin adhim, maana yake wamekuja na uchawi Mungu?
Hapana.
Ndio itakuwa tafsiri sawa sawa, kwa sababu Al-Azim ni jina katika majina ya Allah.
Hapana.
Siyaqul kalam imempiga chenga kidogo mzee wangu, ndio maana katafsiri kwamba ukisema mwita mtu Wahabi umemwita jina la Mwenyezi Mungu.
Alkalam katika hali za namna hiyo, Wahab
Ndugu yangu, lazima tuangalie siyaqul kalam kama jinsi ambavyo tumeiona hapa, wajau bisihrin adhimin.
adhim
Al-adhimu ismu min asma'i Allah, ni katika jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala.
la Allahu akbar. Wata. Naam, naam, tunakwenda vizuri.
Sinakwenda sawa hapa. Na hii ni sighatul mubalagha. Ni kwa kuwa ni sigha ya mubalagha, ndio maana tunasema na wakaja na uchawi mkubwa, sio wakaja na uchawi Mungu.
Naam, mkubwa Mungu.
Aa.
Allahu akbar.
Kwa tafsiri ya mzee wangu hapa, hii wajau bisihrin adhim, maana yake anaweza kutafsiri wakaja na uchawi Mungu katika hali za namna hiyo. Mambo yaendi hivyo katika mazingira haya. Ndio maana tunaposema Wahabi, maana yake tunakusudia ni watu wanaomfuata Muhammadu Abdul Wahabi, ndio tunachokusudia, na hayo ndio makasidi yetu.
Abdul Wahhab
Hatukusudii kwa maana wale watu ni miungu katika hali za namna hii.
miungu. Naam.
Lakini nilichoshangaa akasema kwamba kuita watu mawahabi ni kufru mbaya sana. Umewapa yani sifa ya uungu, kwa maana unaita waungu.
Sifa ya
Subhanallah, mzee wangu hapo umeteleza. Kwa hali ya namna hii sasa, mimi nimwambie tu, kwa maana ukisema mawahabi sisi tunakusudia Kiswahili na wala hatukusudii Kiarabu. Mawahabi tunakusudia Kiswahili na wala hatukusudii Kiarabu.
Kiswahili,
Na hata ikitokea kwamba tunakusudia Kiarabu, mawahabi haina maana ya miungu.
Kiarabu,
Mawahibun maana yake vipaji, ndiyo maana yake.
vipaji,
Aslul kalima wahaba, hadha fi'lu thulathiyu almujarrad, fazida fi awwalihi alya'u lilmudari' fadhumma fi akhirih bidukhuli ya'i lmudari' fasara ya wahabu.
mujarrad. Naam. Thumma fi dukhuli ya ilmudari ya wab
Thumma uskina fa'ul kalima litamami binai lwazni fasara yauhabu.
bina ilwazni yau haba
Fazida fi awali almim maftuhan, yani faqulibat ya'u lilmudari'i miman lian yakuna masdara almimiya fasara mauhibun, kipaji.
mim
Fazida fihi alifu baina aini lkalima, baina fai lkalima wa aini lkalima lian yakuna jamu taksiri bihi alifu zaidun ba'dahu harfani fasara mawahib.
الكلمة وعين الكلمة. Allahu akbar.
Mawahib au mawahabi, kwa Kiswahili tunasema mawahabi, lakini bilugha al-arabia tunasema mawahib, maana yake ni vipaji vingi.
Wahab mawahibu
Kwa hiyo hapa pia nimwambie mzee wangu ameteleza kusema mawahabi maana yake ni miungu. Hapana, ukirudi katika kamusi ya lugha ya Kiarabu itakwambia mawahibu maana yake ni nini, sio miungu.
nini
Hata ukipeleka katika lugha hiyo ya Kiarabu maana yake vipaji, ndiyo maana yake katika hali za namna hiyo.
ya Kiarabu. Naam,
Kwa hiyo mzee wangu, unapotaka kukosoa jambo, hebu litafakari kwanza kwa uzuri kabisa katika hali ya namna hii. Nafikiri hapa nitakuwa nimeeleweka katika swala zima la uwahabi. Sio kwamba kila ukisikia neno wahabi basi kwa mahala lilipokaa linatafsirika Mungu.
ni Mungu haliko sawa.
Lipo mahala litatafsirika Mwenyezi Mungu, lakini lipo mahala litatafsirika kwa maana nyingine kabisa.
Mungu maana nyingine.
Na ndio maana watu wa sharia pia wana kanuni ambayo inasema
Naam,
siku zote hukumu huwa inahukumiwa kwa nini? Bil maqasid, kwa makusudio, na wala hauwezi kuhukumu kwa sababu ya mabani yale majengeo au kwa ajili ya maana. Yani ukachukua wewe ukaleta maana yako alafu unahukumu. Yani hukumu inahukumiwa kwa nini? Inahukumiwa kwa makusudio.
maqasid
Huyu aliyosema ikakusudia nini?
nini?
Hivi ni kweli kabisa mtu mwenye akili sawa sawa kabisa anaweza kukaa akaona kabisa kwamba tunaposema mawahabi maana yake tumekusudia miungu?
Mungu Nini hatari sana shekhe.
Hapana, hapana ndugu yangu.
Na hapo shekhe ni kazie kidogo, kwa maana tunaona kwamba huu ndio mfumo wa 90% kama sio 100 ya mawahabi wote duniani. Shida yao ni katika, yani wanaweka jambo mahala si pake, ndipo ndio kama namna unavyoona hapa, kama unaposema sisi mawahabi sema ni miungu, lakini sisi mahala yanapoliweka hili jina na tunapozungumza sisi si mahala pake, kwa sababu hata ukitazama tulivyokaa halikubaliani kusema kwamba sisi tunazungumzia ni miungu, halinakataa kabisa.
Miungu mbali mbali, baina al-mashriqi wal maghrib, mbali mbali kabisa kabisa.
Kwa ndugu wangu ni hatari sana. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, nadhani hili jambo la kwanza kabisa ufafanuzi wake umepatikana Kwa kina na bora zaidi, na umeona elimu imetolewa kwa maana ya namna ambavyo mzee wetu Sheikh Muhammad Ishaka alivyozungumza na marekebisho yamefanyika kikamilifu kabisa.
Naam.
Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Naam.
Tunalo jambo la pili hapa. Jambo la pili, Sheikh Muhammad Ishaka ameeleza kwamba pia kitabu anachotumia hichi kitabu ni kitabu cha Kishia.
Naam.
Maana yake hichi anaeleza kwamba mashia wengi wanachuki na Muhammad bin Abdul Wahhabi.
Sahih.
Hicho kitabu ulichokishika mkononi hapo ulichokisoma si kitabu cha wanazuoni maarufu, ni kitabu cha Mashia.
Kwa maelezo yake yeye akinasibisha kama kitabu hichi kimeandikwa na Mashia. Mwelezo wake ukoje?
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Hiki kitabu Alwahabiyatu Dinun Saudiyun Jadid.
Naam.
Bwana mkubwa huyu yeye amekinasibisha, anasema hiki ni kitabu cha Mashia. Kwanza nimwambie huu ni uongo. Ni uongo, tena uongo mkubwa sana. Yaani maana yake ni kwamba anataka kuwaaminisha watu kwa maana hiki kitabu ni cha Mashia, ili watu waweze kuona kwamba ndani yake kuna mambo mabaya sana.
Cha Mashia.
Haya ndiyo mambo ambayo anataka kuwaaminisha watu. Hiki ni kitabu cha Msuudia, tena Msuudia mwenyewe ni mwanasiasa, lakini kadhalika kwa kuwa ni mwanasiasa ameandika vizuri kwa kuwa anawajua wanasiasa wenzake katika hali za namna hii.
Wenzake.
Yaani anafahamu vizuri wanasiasa wenzake.
Wenzake.
Huyu ni mwanasiasa tena kashachukua tunzo nyingi tu za siasa na tunzo nyingi za uandishi wa ilmu ya historia.
Historia.
Nitakuja kuweka manakibu yake mwanzo mwisho, alafu mtaona uongo ambaye anayosingiziwa kwamba eti yeye ni mshia. Huu ni uongo dhahiri kabisa. Na kama yupo mtu anaweza kuleta manakibu yake huyu bana kwamba huyu ni mshia katika kadha kadha kadha, alete hiyo, alafu mimi nitaweka manakibu yake hapa ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataza sana kuwazushia watu. Sasa hivi Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, so unaona huyu bana yeye anasema kwamba huyu ni mshia.
Yallah. Mshia.
Lakini tukimwomba ushahidi wa kuleta kwa maana amekuwaje mshia huyu, ushahidi utakosekana. Zaidi ya hapo vitaletwa vitabu ambavyo vilivyoandikwa na watu kumchafua huyu bwana, sio mwenyewe kasema mimi ni mshia.
Iporojo. Huyu bana.
Vitaletwa vitabu vya kumchafua huyu bwana.
Huyu bana.
Kwa nini? Kwa sababu wanajua wakitumia lugha hiyo watapata wafuasi wa kuwafuata katika mazingira. Na hii ndio kawaida ya mawahabi, hufanya sana hadaa za namna hii.
Naam.
Sana mawahabi hufanya hadaa za namna hii kwa ajili ya kuwahadaa watu. Kwa mfano, mimi hapa nilipo kuna baadhi ya mawahabi wananiambia mimi ni Shia. Kuna baadhi ya mawahabi wananiambia mimi ninalipwa pesa kufanya haya. Ni kweli kabisa mimi ni Shia? Ni kweli kabisa mimi nimelipwa kwa ajili ya kufanya haya? Utaona kabisa ni kutapatapa na kutafuta kuchafua, yani kuchafua jina ili waweze kupata mahala pa kupenyezea majambo yao. Kitabu hiki ni cha Msuudi, tena wala sio mshia, na huyu ni mwanasiasa mwenzao. Kwa hiyo mwanasiasa anawajua vizuri wanasiasa wenzake.
Wanasiasa wenzake.
Na hiki ni kitabu cha zamani, maana yake kimeeleza ile historia yote ya zamani.
Agano.
Katika mazingira kama haya, maana yake wao sasa wana historia za sasa, yani zile za zamani zimepotezwa zikafunikwa ili watu wasipate kuyafahamu haya.
Sasa.
Na ndio maana utaona anapotokea mtu wa kuyafahamisha haya katika umma wanakuwa wakali sana, kwa sababu wanaona sasa tunakwenda kubakia urianan, tunakwenda kubakia
Kuvuka. Huru. Yaani hatuna cha kuzungumza, tutafanyaje?
hatuna tena katika hali za namna. Ndio maana unaona wanakuwa wakali sana. Hawa si ndio ambao wanawatukana watu wa tasawuf, kwamba hawa watu wa tasawuf wanaabudia makaburi, si ndio hao wanawaambia?
Naam. Naam.
Na wakishaabudia makaburi wanawaambia kwamba hao ni washirikina.
Washirikina.
Hawa si ndio ambao wanawaambia watu wa tasawuf kwamba wakienda kuzuru makaburi ni washirikina. Hawa si ndio wanawaambia watu wa tasawuf katika maulidi kuna ushirikina, si ndio hao wanaosema maneno haya?
Ndio hawa kila siku.
Katika hali za namna hii unaposema kuna ushirikina, maana yake na wanaosoma hayo maulidi wanakuwa kina nani?
Washirikina.
Washirikina. Maana yake nawe pia umewakufurisha watu katika hali za namna hiyo.
Watu.
Mkiguswa nyinyi mnakuwa wakali na mnaona kama mmeonewa vile. Nyinyi mkiwaambia watu wengine ni sawa.
Sawa.
Sikiliza maneno ya Al-Imamu Shafi'i namna anavyosema.
Naam.
Al-Imamu Shafi'i anasema, lisanaka la tadhkuru bihi aurata mri'in Fakulluka auratun walinnasi alsunu wa ainaka in badat ilaika maaiban fasunha waqul ya ainu linnasi ayunu.
Naam.
Sikiza maneno ya bwana mkubwa huyu, anasema lisanaka la tadhkur bihi aurata mrii, ziwia sana ulimi wako na usije ukataja kwa kutumia ulimi wako aibu za mtu mwingine.
Mwingine
Usije kabisa kutaja kwa kutumia ulimi wako aibu za mtu mwingine. Kwa nini? Fakulluka auratun, mwili wako wote nao una aibu. Walinnasi alsunu, na watu wanayo midomo na wao wanaweza kusema. Unapowaambia watu wa tasawufu masufi ni washirikina, basi ufahamu kabisa pia na masufi habari zenu wanazo, na wakiamua kuziweka hadharani msione kama mmeonewa, tulieni kimya, kwa sababu mmeanza nyinyi katika hali za namna hiyo. Na akasema wa ainak, na macho yako ewe ndugu yangu, inbadat ilaika maaiban, iwapo kama macho yako yataona aibu za mtu mwingine, fasunha, basi yaambie macho, ihifadhi na uilinde ile aibu ya mtu mwingine. Waqul, na useme kuyaambia macho yako, ya ainu, ewe jicho langu ewe, kaa kimya katika kile ulichoona, kwa sababu linnasi ayunun, na watu na wao wanayo macho wanayaona ya kwangu. Wewe unataka si tukae kimya tusiyaseme yaliyo katika dini la Kiwahabi, na wewe unaendelea kusema kwamba watu wa tasawufu masufi ni washirikina. Tunakaaje kimya katika hali ya namna hiyo?
haiwezekani.
Tena kwa hisia zenu tu mnahisi huyu ameenda kaburi, yule atakuwa anabudia kaburi pale, anabudia kaburi. Si hisia zako unatengeneza mwenyewe.
Naam.
Iyakum wa dhanna fa inna dhanna akdhabu lhadith. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema jiepusheni sana na dhana, kwa sababu dhana ni uongo zaidi katika hali za namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yani ukimwona mtu yupo kaburini, yule anabudia kaburi, mshirikina. Dhana umetengeneza mwenyewe, alafu na majibu unatoa mwenyewe, na hukumu unahukumu wewe mwenyewe, kumhukumia mtu kwa dhana yako wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe na majibu wewe mwenyewe.
Ndio maana Mtume akasema akdhabul hadithi, ni katika mazungumzo ya uongo zaidi katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ili sisi tuweze kuyaacha haya, basi kadhalika na nyinyi acheni kuwapakazia watu ushirikina. Acheni kabisa kuwapakazia watu ushirikina katika hali za namna hiyo.
Ushirikina. Na hapo daktari.
La kama mtaendelea kuwapakazia watu ushirikina, basi na sisi ya kwenu tunayajua, tutayaweka hadharani tu kwa namna yote. Tena hivi mbona sisi tuna vitabu zaidi ya 100 hivi kwa mashehe tofauti tofauti katika mazingira tofauti tofauti, na wote wanaelezea siasa ya dini ya Kiwahabi, wote wanaeleza vizuri kabisa katika hali ya aina moja au nyingine. Naam,
Na hapo shekhe, naweza nikagonga nyundo kidogo, kwa sababu kuna watu ambao wao hawaelewi ile historia halisi. Sasa kitu ambacho nachoweza kukizungumza kwa watu ambao wanatufuatilia sasa, hawa mabwana mawahabi wao wamepewa agano la sasa, agano jipya.
sahihi. Naam, hawana
Agano la kale wamefichwa. Kwa hivyo sasa kwa kuwa agano la kale hawana, sisi tunalo
yani kiukweli namna ilivyo, wamepotoshwa katika historia, wamepotoshwa dhahiri kabisa, wamepotoshwa katika historia, na hakuna kitu kibaya kama ukipotoshwa katika historia, maana yake hujitambui we ni nani.
historia.
Huo ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Ukishapotoshwa katika historia alafu ukaaminishwa agano jipya hili, kwa maana hivi ndivyo ilivyo na ndivyo ilivyokuwa, na wewe ukaamini hilo, basi ile hali yako ya uhalisia wako inapotea.
Biashara ndio.
Na katika hali ya namna hiyo wewe unabakia ni mtu ambaye hata hujitambui katika mazingira kama haya.
Naam.
Hili ni jambo ambalo niwaambie, hiki kitabu sio cha Kishia, na nitaleta manakibu ya mwandishi wa kitabu hiki, ndio mtakuja kuona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Naam, Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tumeona kwa fasaha namna ambavyo umekielezea kunako kitabu, na haswa mnamo kipindi kijacho tutatazama namna hizi manakibu za mwandishi wa kitabu hichi. Lakini pia kuna jambo lingine ambalo nimepitia nikamsikia Sheikh Muhammad Ishaka akilizungumza, anasema Sheikh Yusuf Diwani amemzushia Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi kuwa fimbo yake yeye Muhammad Abdul Wahhabi ni bora kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini hayo unayosema ya kwamba Muhammad Abdul Wahhab amesema kwamba fimbo yangu naitegemea zaidi kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayo unamzulia. Hawezi kusema hivyo, na ukatoa tafsiri kwamba eti kwa sababu fimbo yake hawezi akaua nyoka, lakini Mungu itakuwa hawezi kuua nyoka. Kweli fimbo iwe nyoka, Mwenyezi Mungu asiue nyoka?
Nimwambie mzee wangu katika haya aliyoyasema, ittaqillah, mwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Nikwambie mwogope Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Mzee wetu katika hili pia akateleza na amenizushia. Katika hili ameteleza na amenizushia. Tena hata mimi nimeona anarejea rejea sana, kwa maana mimi nimemzushia
Kwa hiyo unamzulia Muhammad al-Wahhabi kwa hilo, kumwambia kwamba eti kasema fimbo yake aitegemea zaidi kuliko Mwenyezi Mungu Taala. Kwa hilo tu ukamtia kwenye Ukatoliki. Ni kweli?
na nikasema Sheikh Muhammad Abdul Wahabi ameongea na akasema fimbo yangu hii ni bora kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Maneno haya ya uongo kabisa, ananizushia. Tena ananizushia mwenyewe, bado nipo hai kabisa, hata sijafa.
Hai.
Na hii ndo mara nyingi sana tunaona mawahabi kwa kuwazushia watu ni hatari sana.
Ungekufa.
Hebu ipitie ile klipu yangu namba 1 ambapo nimesema ndani yake maneno ambayo tofauti na hayo ambayo wewe umekuwa ukiyarejea rejea kwa lengo la kutaka kuwaaminisha watu katika haya. Kwa hali ifuatayo, Al-Akh Hussein bin Diwan, mimi katika jambo ambalo nilosema mimi nimesema hivi, mwandishi wa kitabu hiki ameeleza akimnukuu mwanachuoni ambayo alikuwa katika zama za Sheikh Muhammad Abdul Wahhab.
Yallah. Abdul Wahabi
Huyu ni bwana mkubwa Ahmad Zain Dahlani.
Dakhalani. Naam.
Yeye amenukuu akaeleza maneno kwa ufasaha kabisa, akasema mpaka inafikia baadhi ya wanaomfuata Muhammad Abdul Wahabi wanafikia kusema ya kwamba fimbo yangu hii ni bora kuliko mtume, sio Mungu. Kwanza msemaji sio Muhammad Abdul Wahab, usinizushie uongo. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, bwana mkubwa akasema mpaka imefikia kwa baadhi ya wanaomfuata Muhammad Abdul Wahabi wanasema ya kwamba fimbo yangu hii ni bora kuliko Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume Muhammad amekufa na fimbo yangu ina uwezo wa kuua nyoka.
Abdul Wahabi sallallahu alayhi wasallam. Nyoka
Ndivyo ambavyo nilivyosema. Rudia katika klipu yangu, usinizushie uongo. Iyakum wadhanna, epusheni sana na dhanna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza sana masala ya kuzushiana. Katika hadithi ya bwana Mtume Muhammad, siku moja alikaa akawauliza masahaba zake, akawauliza, mnamjua mtu muflis?
sallallahu alayhi wasallam.
Je, muflis mnamjua? Wakasema muflis kwetu ni yule ambaye hana kitu, alikuwa na fedha zikamkimbia. Mtume akasema almuflisu fina man yati yauma alqiyamati bisalati wazakat, na atakuja siku ya kiyama na sala na zaka na kadha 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 katika mambo mazuri mazuri. Lakini wayati waqad shatama hadha, atakuja huyo mtu siku ya kiyama hali ya kuwa amemtukana huyu, wakadhafa hadha, akamzushia uzushi, yani akamtupia uzinifu huyu, akamzushia yule, na akafanya mambo ya kila namna ya ajabu ajabu, kamwaga damu ya yule. Atapokuja katika hali ya namna hii, Mtume anasema kila mtu atakuwa anapewa kutokana na mema ya mtu yule.
Mtu yule
Lakini akiisha mema yake, kabla an yuqdha alaihi, kabla yeye hajahukumiwa, Mtume anasema yatachukuliwa makosa yake ya wale watu ambao amewafanyia matendo ya namna hii, atapewa yeye na kisha atapelekwa katika moto mkali wa Jahannam. Mzee wangu, je, uko tayari kuwa muflis mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Badilika, usiwazushie watu uongo, bado tuko hai. Hakuna mahala mimi nimesema Muhammad Abdul Wahabi amesema, haipo kwamba fimbo yangu mimi ni bora kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haipo sehemu hiyo.
kuliko Mwenyezi Mungu.
Umenizushia uongo. Sikuiti muongo kwa sababu wewe ni mtu mzima, lakini umenizushia uongo katika suala hili.
Uongo,
Rejea vizuri katika klipu yangu, useme uongo katika mazingira kama haya. Sasa ikiwa hapa tunaona namna mtu anavyozusha uongo, maana yake hayo anayoyasema katika hichi chama cha Kiwahabi, panakuwa na ukweli gani sasa katika mazingira kama haya?
uongo yana ukweli kiasi. Siasa hiyo
Kwa hiyo lazima tuwe makini sana na mambo kama haya.
kama haya
Lakini kadhalika katika mazingira haya, yeye akasema ya kwamba Sheikh Muhammad Abdul Wahhab hawezi kuyasema hayo, Lakini akumbuke kwamba mimi binafsi sikusema akasema Sheikh Muhammad, hata kitabu hiki akijaandika hivyo. Kinaandika baadhi ya wanaofuata Muhammad Abdul Wahhabi.
Abdul Wahhab
Imefikia wakati wanasema ya kwamba fimbo yao ni bora kuliko Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu fimbo yao inaweza kuua nyoka.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yeye akaja akasoma kitabu, yani sharhi ya kitabu cha At-Tauhidi cha Muhammad Abdul Wahhab.
Muhammad Abdul Wahhab.
Hiki kitabu hiki ndugu yangu Yusuf Diwani kinaitwa Fathul Majid. Ndani ya kitabu hiki kuna mlango unaandikwa babu qaulullahi ta'ala wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin.
Akasema kuna mlango mzima tena, akasema babu qaulullahi.
Babu qaulullahi, babu qaulullahi.
Hata kilugha hapa nafikiri atakuwa ameteleza kidogo. Hauwezi kusema babu qaulullahi, hauwezi kusema hivyo. Na karudia mara tatu katika hilo. Babu qaulullahi, inakuwa babu qaulillahi, kwa sababu hapa kuna mudhafun wa mudhafun ilaihi.
Mudhafu ilayhi.
Ndio inavyokuwa katika hali za namna hiyo. Sasa inakuwaje babu qaulullah? Hii itakuwa ni sabqul lisan, siwezi kumtuhumu kwa hilo kwa sababu ulimi unaweza ukateleza.
Kuteleza.
Na lugha hizi ni za watu bana. Ikiwa Kiswahili tu inafikia wakati tunateleza, itakuwa hizi lugha za watu.
Naam.
Ni mambo yapo. Kwa hiyo tumpe udhuru katika maeneo hayo pia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Haya.
Lakini jambo la mwisho ni hili.
Naam.
Katika kusema hivi akasema Sheikh Muhammad Abdul Wahhab hawezi kabisa kusema hayo.
Hii
Sasa hebu twende tukatazame wafuasi wake Muhammad Abdul Wahhab. Hebu tazama hii klipu. Bwana mkubwa huyu wa Kiwahabi yeye anasema ya kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anakosea, lakini Muhammad Abdul Wahhabi pamoja na Ibn Taymiyyah hawakosei kabisa.
sallallahu alayhi wasallam hawakosei. Allahu akbar.
Sikiliza hii klipu hapo ndio utashangaa sasa katika mazingira haya.
Subhanallah.
فأنا عندما أقول أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم معصوم، نعم النبي صلى الله عليه وسلم معصوم عصمة مطلقة فيما يبلغه عن الله عز وجل. أما في بقية الأمور فالرسول يخطئ ويحصل منه النسيان ويحصل منه الخطأ، إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي.
أي جزاك الله خير. نفس هذا الموضوع، نفس هذا الكلام رفضته في الشيخ ابن تيمية ورفضته في الشيخ محمد بن عبد الوهاب، رفضت أنه يخطئون، قلت بل فهمنا لهم هو الخاطئ. أنت الآن تؤكد ما قلته أنا.
أنا لا أحيد عما قلته سابقا يا أستاذ عمار. أنا إذا قلت كلاما أقف عنده ولا أتعداه وأعترف به وأقر.
وأنا أشهد لك، وأنا أشهد لك بذلك.
أنا لما قلت نعم أحسنت بارك الله.
زين، حلو. إذن ابن تيمية لا يخطئ والنبي الأكرم يخطئ.
Unaona majambo hayo?
Naam.
Maana yake Bwana Mtume Muhammad anakosea, lakini Abdul Wahhab pamoja na Ahmad ibn Taymiyyah hawa hawakosei.
Sallallahu alayhi wasallam. Ibn Taymiyyah hawakosei.
Si unaona mambo ya jinsi yalivyo?
Kwa hiyo hawa shakuwa maasumu.
Maana yake Muhammad Abdul Wahhab ni maasum, maana yake Ibn Taymiyyah ni maasum, na Mtume ametolewa katika daraja la maasumin.
Ni maasumu.
Hebu tazama haya mambo, hatumzulii uongo.
Allahu akbar.
Klipu hiyo hapo, hebu irudie tena hapo ili waweze kuiona kwa ufasaha katika hali ya namna hii.
فأنا عندما أقول أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم معصوم، نعم النبي صلى الله عليه وسلم معصوم عصمة مطلقة فيما يبلغه عن الله عز وجل. أما في بقية الأمور فالرسول يخطئ ويحصل منه النسيان ويحصل منه الخطأ، إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي.
أي جزاك الله خير. نفس هذا الموضوع، نفس هذا الكلام رفضته في الشيخ ابن تيمية ورفضته في الشيخ محمد بن عبد الوهاب، رفضت أنه يخطئون، قلت بل فهمنا لهم هو الخاطئ. أنت الآن تؤكد ما قلته أنا.
أنا لا أحيد عما قلته سابقا يا أستاذ عمار. أنا إذا قلت كلاما أقف عنده ولا أتعداه وأعترف به وأقر.
وأنا أشهد لك، وأنا أشهد لك بذلك.
أنا لما قلت نعم أحسنت بارك الله.
زين، حلو. إذن ابن تيمية لا يخطئ والنبي الأكرم يخطئ.
Sasa kama watu hao wanafikia kusema Mtume anakosea, Muhammad Abdul Wahhab hakosei, lakini kadhalika Ibn Taymiyyah hakosei, hawa wanashindwa kusema fimbo yangu ni bora kuliko Mtume Muhammad, watashindwa kusema maneno haya.
Hakosei. Sallallahu alayhi wasallam. Wanasema Sheikh
Kwa hiyo lazima tuwe makini ndugu zanguni. Na jambo la mwisho akasema ya kwamba
Muhammad Abdul Wahhab hawezi kusema.
Muhammad Abdul Wahhabi, ya kwamba Yusuf Diwani anamzushia Muhammad Abdul Wahhabi ya kwamba anasema mashekhe na mashekhe zangu wote walikuwa washirikina.
Hawezi.
Maana yake na Muhammad Abdul Wahhab, maana yake na Ibn Taymiyyah alikuwa mshirikina kweli, kwa sababu shekhe wake ni Ibn Taymiyyah. Nafikiri mzee wangu atakuwa amejisahau hapa katika jambo ya kwamba tunapomzungumza Muhammad Abdul Wahhab Hakusoma direct kutoka kwa Ibn Taymiyyah.
Naam. Ibn Taymiyyah.
Hakusoma direct kwa Ibn Taymiyyah, kwa sababu zama za Ibn Taymiyyah na zama za Muhammad Abdul Wahhab ni zama mbili tofauti tofauti kabisa.
Tofauti.
Yeye alisoma kwa walimu ambao wao walimu hao walikuwa na misimamo na mitazamo ya Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah.
So yeye kasoma kwa Ibn Taymiyyah. Hichi kitu kwanza kifahamike kwa ufasaha wa hali ya namna hii.
Kieleweke. Naam.
Lakini ndo huyo huyo Muhammad Abdul Wahhab katika kitabu chake Kitabu Tauhid ndio ambaye aliyosema fa inna hadhihi almas'alatu, hakika ya mas'ala haya, la ya'rifuha aktharu sahaba, hawayatambui mas'ala ya tauhidi masahaba wengi kabisa.
Wengi.
Kasema mwenyewe katika kitabu chake Kitabu Tauhid.
Naam.
Haya, anasema hakika haya mas'ala ya nini?
Ya tauhidi
Ya tauhidi, mas'ala hayo hawayatambui wengi katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad Sasa unaweza ukajiuliza kama masahaba hawakuijua tauhidi, tauhidi amekuja kuijua Muhammad Abdul Wahabi.
sallallahu alayhi wasallam. Naam. Muhammad Abdul Wahhab.
Maana yake sasa hapa kwa Muhammad Abdul Wahabi ndo panaanzishwa kitu kipya katika mazingira kama saha, yani zile tauhidi tatu, rububia, ilahia, asma wa sifati.
Lahia mai wa sifati
Yeye anasema hizi masahaba wengi sana hawakuzijua.
hawakuzijua,
Kama masahaba wengi hawakuzijua, kwa kuwa kazijua yeye, maana yake hii hayo maalumati ya tauhidi za namna hiyo ndio anayo yeye.
anayo yeye
Kwa kuwa anayo yeye katika hali za namna hii, hii tunasemaje katika mazingira kama haya? Maana katika hali hizi za tauhidi tatu zimeanzia kwa Ibn Taymiyyah, zikaja mara ya pili zikaja kwa nani? Kwake yeye katika mazingira kama haya.
Kwake yeye.
Hebu angalia haya mambo jinsi yalivyo.
Na hapo Sheikh, nikumbushe kitu katika namna ambavyo nilivyomsikiliza Sheikh Muhammad Ishaka, yeye alizungumza vizuri akasema kwamba ona namna ambavyo kwenye ule mlango aliosema mlango mzima huu Ibn Taymiyyah na nani Muhammad Abdul Wahhabi ameeleza namna anavyojitegemeza kwa Mwenyezi Mungu.
Naam. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa hii sisi kwa mimi binafsi ninavyofahamu Sheikh, hata kina Panasekela wanao Mungu wao wanaomtegemezea mambo yao kwake.
Naam. Sahihi. Sahihi. Kwake sahihi kabisa.
Umeona? Lakini pia hata Mabudha, Mashintoni wanao miungu wao ambao wao wanategemeza mambo yao kwao.
Naam. Wanategemeza kuko, naam.
Kwa hiyo sisi hatushangai kuona kwamba anategemea kule, anategemea kwa Mungu, kwa dini yake.
Gani sahihi, naam. Hii ndio jambo la msingi sana ambalo tunahitajika watu waweze kulifahamu. Kwa hiyo mimi nimwambie Sheikh wangu Sheikh Muhammad Ishaqa ya kwamba katika hili ameteleza.
Naam.
Kama jinsi ambavyo alivyotupa wasia sisi, basi na sisi tunakupa wasia. Jaribu sana kuwa makini sana, usiwazushie zushie watu wakati wenyewe bado wapo hai.
Watu. Naam.
Jaribu sana kile unachokisema kiwe kinakwenda na kile ambacho kilichosemwa na watu husika katika hali za namna hiyo.
Watu.
Na jaribu sana uwe unafahamu maana ya mtu husika katika anachokisema, alikusudia nini.
Nini?
Usimtengenezee fikra zako alafu ukatembea katika fikra hizo unaanza kuzitolea povu. Hapana, utaratibu hauwezi kwenda katika hali za namna hiyo. Tunakuasa katika hilo kwa sababu kumzushia mtu ni hatari, unaweza ukawa muflisi siku ya Kiyama. Na je, uko tayari kuwa muflisi siku ya Kiyama? Basi bila shaka kama hauko tayari kuwa muflisi siku ya Kiyama, tahadhari sana na hili. Na mwisho kabisa niseme al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, niwaambie tu kwamba yoyote sisi atakayetengeneza radi yake kwetu hatutamwacha, na tutaradi kwa kadiri ya namna alivyokuja.
Yallah. Kuja.
Ukija na maneno ya kishenzi na sisi tunayajua. Ukija na maneno ya busara na sisi tunayajua. Ukija na maneno ya ovyo ovyo tunayajua. Ukija na matusi na sisi tunayajua. Yaani huo ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo katika hali za namna hiyo.
Ulivyo. Na kanuni shekhe, kila mtu anajibiwa kwa mzani namna alivyo mzani wake.
Naam. Alivyo sahihi kabisa.
Kwa sababu huwezi kumjibu mtu ambaye ni mwenye maarifa madogo kumjibu kwa maarifa makubwa, hamtoelewana. Lazima umpe nafasi yake namna alivyo nafasi hii.
Sahihi kabisa. Anzilu nasa manazilahum.
Balazila.
Lazima kila mtu mweke katika levo yake.
Naam.
Ndio mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani umesikia vizuri uchambuzi namna ambavyo tulivyoweza kupita katika yale ambayo aliyazungumza Sheikh Muhammad Ishaka katika ardhi ya Tanga. Nadhani sasa umekuwa makini kabisa kuona namna gani taarifa zinavyofika na kila ambaye atakaye kuja nasi tutaruka naye, kwa lugha za kimjini mjini tunasema atakavyokuja ndivyo tutakavyompokea. Akija katika busara, busara zimejaa nyingi kabisa. Akija kihuni, Naye atapelekewa maneno yale ya sawasawa yake, kama namna alivyo kwa nafasi yake atapewa nafasi ambayo yuko nayo. Akija kimbugira mbugira, basi atapelekewa naye kimbugira mbugira. Haya ni maneno ambayo tunasema wazi, wala sisi hakuna ambaye tutakayeweza kumkalia kimya. Swala hilo halipo. Ni ukija ukitoa asubuhi, jioni wanaume tupo kazini. Ukitoa mchana, asubuhi tuko kazini. Kwa hivyo hili jambo liwe liko wazi, na sisi tupo tayari muda wowote. Ukileta na sisi tutarudi, na ukirudi tena Sheikh Muhammad Is'haka ukirudi na sisi tutarudi bwana, kwa sababu liko wazi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapata. Dr. Saidina Sheikh Sufyan Al-Ghazali, kwa kumalizia kabisa, nadhani kwa maelezo ya Sheikh Muhammad Is'haka katoa nasaha nzuri tu na katunasihi watu, lakini tumkumbushe tu kwamba nasaha haitegemezi kwake tu.
Ya Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuntum khaira umma, nyinyi wanadamu mmekuwa ni umma bora sana.
Bora. Naam.
Tena ukhrijat linnas, umma ambayo Mwenyezi Mungu aliotoa kwa watu. Kwa nini mmekuwa watu bora? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar.
Naam.
Kwanza mnaamrishana mambo mazuri, alafu kwenye mabaya mnakatazana.
Nakataza. Naam.
Kwa mimi nimwambie tu Sheikh wangu Sheikh Muhammad Is'haka ya kwamba ili sisi tuache kuyasema ya mawahabi, basi pia na yeye inatakiwa awageukie wale wa upande wake, awaambie kuwaita watu washirikina, kuwapandikizia watu ushirikina wasiokuwa nao, kuwapandikizia watu ibada za makaburi wasiozifanya.
Naam. Wasizokuwa nazo.
Maana yake hili ni jambo baya, awakemee na wakataze hao, alafu waache haya mambo, waone kama na sisi tutazungumza mambo yao.
Inshallah.
Siku zote kanuni jinsi ilivyo, wewe ukianza kuzungumza ya watu basi subiri pia na ya kwako, watu wanayajua, watayasema tu katika hali za namna hiyo.
Kwa tayari. Naam.
Nyinyi ndio vinara wa kuzungumza haya.
Naam.
Sasa hebu usiwe tu kwamba wasia huu unaelekeza kwa Sheikh Yusuf Diwani. Elekeza kwa Sheikh Yusuf Diwani, elekeza pia na upande wenu katika hilo. Lau kama watu mnaacha haya mambo, kuna haja gani ya kuyazungumza haya majambo katika hali za namna hiyo?
Hakuna Sheikh, hakuna Sheikh.
Kwa hiyo inshallah biidhnillahi alkarim, na sisi tunakunasihi pia na wewe katika swala hili. Kwanza epuka sana kuwazushia watu, lakini jambo la pili epuka sana kuwasemea uongo, lakini jambo la tatu epuka sana, kwa sababu utakuwa muflisi siku ya Kiyama unapowazushia zushia watu katika hali za namna hii.
Watu.
Na jambo la nne, elekea na upande wako, waambie kwamba kuwazushia watu ushirikina, kuwazushia watu ukafiri, kuwazushia watu kadha wa kadha haipendezi. Tuachane na habari hizi, wote tushikamane kwa pamoja, tupeleke Uislamu mbele. Jambo halina shida kama mambo yatakwenda katika hali za namna hiyo inshallah.
Naam, bila shaka mtazamaji na mfuatiliaji wetu ambayo tuko nawe pamoja kwa nyakati zote, nikwambie tu kwamba hii ilikuwa dondoo za majibu tu ya Sheikh Muhammad Idi, Sheikh Muhammad Is'haka ambaye yupo katika ardhi ya Tanga. Nadhani sasa kila mmoja amejua nini ndio nini na ukweli wa mambo namna ulivyo. Hatutasita kuendeleza kipindi chetu cha habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, ikiwa bado mtaendelea kuleta manyaunyau na mauzauza upande wetu. Mambo ni makubwa, vitabu hivi tunavyo zaidi ya 100 na hii ni namba moja tu hii. Hivyo vitabu vingi ambavyo vinayo mambo makubwa makubwa ambayo watu bado hawajayajua, na mkifanya mchezo mambo yanakuja, yani tunasema ni chuma kwa chuma, mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Kheri nyingi zitapata. Tukutane tena katika wakati mwingine na vipindi vyetu bora kabisa, huku tukiandaa namba 8 ya kipindi cha habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Habari zenu tunazo. Habari zenu tunazo.
Wahabi.
Ni tawi la Kikatoliki.